Yo, habari. Karibu sana mtazamaji, ni kusanue taarifa nyingine ambayo leo nimekuja nayo. E bana, subscribe kwanza hapo juu, gusa alama ya kengele, alafu nikuhabarisha. Mimi ni Official Rose D mpaka tamati ya taarifa hii kwa siku ya leo. E bana, Haji Manara amemjibu Mange baada ya kutoboa siri kwamba mpenzi wake mpya ambaye yuko naye kwa sasa ni mke wa mtu. Kama ambavyo tunafahamu, wiki zilizoweza kupita kama Bio Media tulikusogezea taarifa ambayo inahusiana na mrembo mpya wa Manara kwamba ni mke wa mtu. So Manara hakuzungumza chochote kwa wakati ule, lakini sasa msemaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young African, mzee mzima hapo tunamzungumzia Haji Manara aka Bugatti, amemjibu mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa all the way from Marekani. Hapo tulikuwa tunamzungumzia Mange Kimambi, na hii ni baada ya Mange kutoboa siri mitandaoni kwamba mpenzi wake Haji mpya, mrembo anayejulikana kwa jina la Ahlam, ni mke wa mtu. Na hii siri bwana Mange aliyoitoboa ilianzia kwa mbea mmoja hivi wa kimataifa, mzee mzima Juma Lokole, kama ambavyo tunamfahamu. Yeye ndo alianzisha sakata hili. Na alisema kuwa mpenzi mpya wa Haji Manara ni mke wa mtu, tena ameolewa kwa ndoa na mume wake ni Mzanzibari, na amekuwa akilalamika sana kutoka amepokea taarifa za mtandaoni kwamba mke wake kwa sasa anataka kuolewa bwana na Haji Manara, jambo ambalo lilimshangaza sana huyo mwanaume wake, maana kiukweli hakuwa amempa bidada talaka ya aina yoyote ile na alikuwa anampenda bado mke wake, unaambiwa. Sasa imekuwaje tena anaonekana katika mahaba ndindindi, mahaba mazito na Haji Manara? So kwa hiyo Mange naye alilibeba mazima mazima kama lilivyo kutoka kwa Juma Lokole, liko la moto na kuanza kumcharua Haji Manara. Sasa wote tunamfahamu Haji Manara pamoja na Mange ni chui na paka. Juu ya haya yote, huyo mrembo Ahlam aliwajibu ambao ni wanazengo kwa vitendo kuwa yeye sio mke wa mtu. Watu wanatafuta tu kiki kupitia yeye, na anachojua kwa sasa mpenzi wake ni Haji Manara. Lakini pia wapo ambao katika taratibu za kufunga ndoa, licha ya kuwa watu wamekuwa wakimsemea kuwa kumwacha mume wake kisa umaskini, kaamua kuwa na Haji Manara kwa sababu Haji ana pesa, akizani atakuja kuwa tajiri, hamjui vizuri Haji Manara atatumika tu na kupigwa kibuti kama wenzake tu ambao wameweza kupita, kina Zailisa, kina Rushaina, wako wapi? Kauli ambazo kiukweli mashabiki waliongea kufuatia haya ambayo yanaendelea mitandaoni. Baada ya hizo sasa vute ni kuvute, leo bwana mkubwa Haji Manara ameamua kuvunja ukimya na kumtolea uvivu mwanadada Mange Kimambi na pamoja na Juma Lokole kupitia moja ya interview ambayo amefanya na media ya hapa Tanzania. Na nukuu kile ambacho amezungumza Haji Manara kuhusu mke wake baada ya kusemekana kuwa ni mke wa mtu, na nukuu kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Haji wa Bio Media, kile ambacho amezungumza Haji Manara. Amesema hivi kwa kuwajibu wale mashakunkupe kina Mange, kina Juma Lokole, anasema mimi nawashangaa sana walimwengu, kwa nini huwa wanapenda kufuatilia maisha ya watu? Wakati nipo katika mahusiano yangu na wanawake waliopita, maneno yalikuwa mengi, sasa hivi ninaye mwingine. Maneno bado yamekuwa mengi. Haji anasema kwamba sasa mnataka mimi nikae bila mke au wanataka niwaoe wao? Maana ukiacha hizi kauli za mke wa mtu, kulikuwa na kauli ambayo sikuwa ninaipenda kusema kwamba nimeiga kutambulisha mke. Kiukweli mimi siwezi kuishi mwenyewe. Yaani kiufupi siwezi kupika, kuosha vyombo wala kufua. Kwa hiyo inanipa tabu sana kuishi mwenyewe, na ndio maana nakuwa na mwanamke, na sisi Waislamu kuwa na mwanamke ni suna. Sasa waache ujinga wao,
Waamini kile ambacho wanaamini. Lakini kiukweli huyu ni mpenzi wangu, kama alishawahi kuwa na mahusiano labda zamani, lakini wa sasa ni ubavu wangu. Anayesema ni mke wa mtu amlete huyo mume wake kwangu ili nimpatie mke wake. Acheni chuki bana, tumejipata, acha tuenjoy na warembo wazuri. Hiyo ni kauli ya ambayo Haji Manara amejibu. Jibu lilikuwa linaenda kwa Mange, lakini pia lilikuwa linaenda kwa Juma Lokole baada ya wao kuzusha kuwa Ahlam ambaye ni mpenzi wake mpya wa Haji Manara kwa sasa hivi ni mke wa mtu. Ebana, Haji ameamua kuvunja ukimya baada ya kuvumilia kwa muda mrefu sana. Sasa hivi ameona bora tu azungumze ili awaweke sawa Juma Lokole pamoja na mwanadada Mange, ambaye taarifa ambazo amezivumisha kiukweli zimeenda viral sana na watu wengi kuweza kuamini kwamba inawezekana Haji amechukua mke wa mtu kwa sababu tu yeye amejaliwa mali, amejaliwa fedha na mambo kama hayo. So Haji amezungumza na bila shaka sasa tuna Haamini kwamba sio mke wa mtu, maana amesema kama ni mke wa mtu basi mume wake aje kwa ajili ya kumpa mke wake, kama yupo mwanaume wake basi aje akabidhiwe mke wake. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Endelea kuachilia comment yako hapo. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine.